Mimi ninaitwa Bakari Nauma, nipo kuiwakilisha mkoa wa Tanga, ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo tumeletwa na jukwaa la wanawake wawekezaji na pamoja na taasisi ya TIMO. Lengo kuu hasa kuja hapa ni kuutangazia ulimwengu na dunia kuhusu Tanga, na ndio maana tulipopata nafasi ya kuelezea tukaelezea Tanga. Tanga zaidi ya vile watu wanavyoifahamu. Tanga tuna maeneo ya kihistoria ambayo tulielezea kwa ufupi, yakiwemo magofu ya Pangani, lakini mji wa Tanga wenyewe ni wa kihistoria, mji wa Pangani na maeneo mengine. Tanga tuna misitu ya asili. Tanga tuna vivutio vya kitalii kama mapango ya Amboni, lakini kuna bahari ya Hindi. Kitu cha pekee na cha kuvutia, utakapofika Tanga ukitembelea Pangani, unakuja kukutana na bahari imekutana na mto, bahari imekutana na fukwe, bahari ipo kwenye milima imepita. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kuvutia sana vilivyopo Tanga. Lakini tukiacha hivyo, utamaduni na asili ya Tanga ndio kitu cha kipekee zaidi katika tofauti na mikoa yote, na ndio maana Tanga unaona tuna mavazi. Mavazi haya tuliovaa ni kielelezo cha utamaduni wa mtu wa Tanga na ni kielelezo cha utulivu na unyenyekevu, kwa sababu huwezi ukakuta mtu amevaa kama tulivyovaa alafu anakuwa si mnyenyekevu, si mtulivu. Hiyo sio Tanga ambayo unaifahamu. Na kwa nini watu waje kuwekeza Tanga? Tanga ni mji wenye ukubwa wa kutosha, lakini tuna maeneo pia ambayo yamewekwa kwa ajili ya uwekezaji. Tuna Pongwe City, hii ni mji wa kimkakati ambayo imewekwa. Kuna Mkinga, kuna Muheza, Lushoto, Handeni na Korogwe. Haya yote ni maeneo ambayo yanahitaji mtu uje kuwekeza, na kwa sababu miundombinu ipo wezeshi, kuna miundombinu ya barabara, kuna miundombinu ya maji, umeme. Hivi vyote ni mtu ambaye mwekezaji anapotaka kuja Tanga atakutana navyo, na ni vitu ambavyo vitamrahisishia kwenye uwekezaji wake. Na tukisema kwamba tumshukuru pia Mheshimiwa Rais, sera ya uwekezaji imeifavor zaidi Tanga, kwa sababu sasa hivi tunaona bandari ya Tanga inafanya kazi, meli kubwa zinaingia. Kwa hiyo utakapokuja kuwekeza huna wasiwasi tena wa kuingiza mizigo ama kutoa nje ya nchi kupitia bandari ya Tanga.
Kwa majina naitwa Rafaidi na nimetokea Tanga. Tunashukuru sana sera ya mama ya uwekezaji, kwani Tanga ni mji ambao tunanufaika kwa vitu vingi sana. Ukizingatia watu wengi walikuwa hawajui kama Tanga kuna vivutio pengine. Tumeonyesha pale people be like jamani kuna nini? Ehe. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji kwani maeneo bado yapo na bado tuna uhitaji ili kuitanua na kuongeza uchumi wa Tanga yetu. Sisi tunasema Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Sisi tunatokea TIMO, Tanga Initiative and Mindset Organization, na tunatarajia kufanya tamasha la kumwenzi almarhum Sheikh Shaban Robert, lakini pia tuna nani na Women's Gala wa Tanga, nao tuko nao pamoja. Yes. Tunawakaribisha Tanga. Kuna mengi mno mno ambayo sisi tutakuwa wanufaika, lakini wao pia watanufaika katika kukuza uchumi wetu na wao kwa ujumla.